Alitembea katika njia ya baba yake. Kila kitu alichokifanya alimshirikisha baba yake. Ili uweze kujua hili, Yohana 14 mstari wa 6, ni nyuma kidogo ya hapo, anasema maneno haya. Mstari wa 6 anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Na Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kumtambulisha baba yake. Baba yake aweze kujulikana kwa viumbe vyote, kwa wanadamu wote, kwa sayari zote, sayari yetu dunia na sayari zingine ambazo na viumbe wengine. Lengo lilikuwa ni kwamba Kristo aweze kumtambulisha na kupitia kwa Kristo wote waweze kupata uzima wa milele. Sasa tumwangalie huyu Mungu, yeye anajisemaje? Yeye anajisema yeye ni wa namna gani? Katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 20, Isaya sura ya 40 na mstari wa 20 anasema maneno haya. 40 mstari wa 28. Isaya 40 mstari wa 28 anasema maneno haya. Anasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana yeye muumba mbingu na nchi hazimii, hachunguziki, na wala akili zake yeye huwezi kuzichunguza wewe mwanadamu. Sasa kuna wanadamu ambao wamefika mahali wakamchunguza Mungu. Tena wengine wanasema kama kweli Mungu yupo na anasema Yesu Kristo ni mwanaye kama Biblia inavyoeleza, je, ana mke? Unaona, hayo ni maswali ambayo ni ya kumchunguza Mungu. Kama ni Mungu, Mungu anakula? Je, Mungu alikuwepo tangu lini? Mwanzo wake ukoje? Hayo ni maswali ya kumchunguza Mungu. Lakini swala la kumjua Mungu tunayemwabudu ni swala la muhimu, maana yeye mwenyewe anapenda viumbe vyake viweze kumjua. Na kumjua Mungu sio vibaya. Kumjua Mungu sio vibaya, maana haiwezekani tuabudu Mungu tusiyemjua. Tuangalie Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu, kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21, Ayubu anamueleza huyu Mungu kwa namna ya pekee. Ayubu 22 mstari wa 21 anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Ndivyo mema yatakavyokujia kwa njia ya kumjua Mungu. Kwa njia ya kumjua Mungu tunapata amani. Kumbe kama hatutamjua Mungu hatuwezi kupata amani ya kweli. Na ndio maana watu wana hofu, wana mashaka. Ukiangalia katika ulimwengu wote, madhehebu yote, karibia madhehebu yote hawajamfahamu Mungu, hawajamjua Mungu wa kweli. Tutakapoendelea na somo hili tutaona, je, Mungu ni wangapi sasa? Maana katika imani nyingi, hasa tukichukua imani ya Waadventista wa Sabato, wanasema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Tukichukua imani wa Katoliki wanasema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Na imani zingine wanasema Mungu ni watatu. Wengine wanasema Mungu ni mmoja, huyo huyo amekuwa anabadilika. Hizo zote ni imani ambazo naziongelea. Sasa leo tutapitia kidogo tu katika imani ya Waadventista wa Sabato. Hapa niko na Niko na kanuni ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii kanuni inamweleza pia huyu Mungu. Tuangalie katika misingi ya imani ya Waadventista wa Sabato. Hii ni toleo la 2015, na kuna msingi namba 1. Msingi wa kwanza kabisa unasema maandiko matakatifu. Hapa niko nachambua imani ya Waadventista wa Sabato. Msingi namba 1 unasema maandiko matakatifu, na anasema hivi: maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya, ni neno la Mungu lililoandikwa, lililotolewa kwa ufunuo wa Mungu. Maandiko, waandishi waliovuviwa walinena na kuandika kama walivyosukumwa na Roho Mtakatifu. Katika neno hili Mungu amewapatia wanadamu ujuzi unaohitajika kwa ajili ya wokovu. Maandiko matakatifu ni ufunuo wenye uwezo wa juu kabisa, wenye mamlaka usioweza kukosea, wa mapenzi yake. Ni kipimo cha tabia, kipimo cha uzoefu wa kiroho, mfunuaji wa hakika wa mafundisho na kumbukumbu ya kuaminika ya matendo ya Mungu katika historia. Huu ni msingi namba 1. Msingi wa pili unasema utatu. Sikiliza, huu msingi unaosema utatu unasema hivi: kuna Mungu mmoja, ni kweli, lakini maneno yanayofuata yanaleta ukakasi. Kuna Mungu mmoja, ndiyo. Sikiliza maneno yanayofuata: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Mungu hapatikani na mauti, ni mwenye uwezo wote, anajua yote, yuko juu ya yote na yupo wakati wote. Yeye hana ukomo na yuko nje ya uwezo wa mwanadamu kuelewa, lakini anajulikana kwa kujifunua yeye mwenyewe. Mungu yeye aliye upendo daima anastahili kuabudiwa, kupendwa sana na kutumikiwa na viumbe wote. Hii ndiyo fafanuzi ya utatu. Kwa hiyo utatu ni Mungu mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote ni wa milele, wote wanafanana. Sasa ukichukua huu msingi ukaupima katika maandiko, unaona unapelea, unapwaya. Na ndiyo maana nikasema ni vizuri tuweze kujifunza huyu Mungu tumuelewe. Hebu sikiliza Biblia inavyosema, Yohana 14 mstari wa 28. Wote wanalingana, wote ni wa milele, wote wako sawa. Biblia inakataa. Biblia inakataa. Yohana 14:28 anasema hivi. Yohana, kitabu cha Yohana 14:28 anasema maneno haya, anasema mlisikia kwamba mimi nawaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Unaona, Biblia inaeleza Baba ambaye ndiye Mungu, ambaye ndiye Yehova ni mkuu kuliko Kristo. Haya ni maneno ya Yesu. Anaeleza, anawaaga wanafunzi wake, anawaambia ninaenda kwa Baba, lakini Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa kama Baba ni mkuu kuliko mimi, inakuwaje wote wawe sawa? Ni sawa Na baba pale nyumbani aliyemwoa mke, halafu baada ya muda fulani wakapata mtoto, wakawa watatu, na mtoto aliyezaliwa ni wa kiume, halafu na mama yuko pale na baba yuko pale, halafu mtoto amekuwa sasa amejitambua, halafu anasema mimi nalingana na baba, nalingana na mama, sisi wote watatu tuko sawa. Hapana. Hilo ni fundisho ambalo sio la kweli. Kwa nini nasema sio la kweli? Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 kinaeleza mwanzo wa Kristo. Kristo anaanzia wapi? Yesu anaanzia wapi? Sikiliza. 22. Mithali 8 mstari wa 22, nitasoma hadi fungu la 30, anasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa. Haya maneno nalizaliwa yanamhusu Yesu, kwamba kuna wakati alizaliwa, na kama alizaliwa basi yule aliyemzaa ni mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo fungu hili linaungana na Yohana 14 kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi, maana Baba huyu yeye hana mwanzo wala hana mwisho, lakini Yesu yeye ana mwanzo. Na ndio maana nikasema hili somo tuliangalie kwa umakini sana. Inawezekana tukawepo ndani ya makanisa miaka mingi, lakini tukawa hatujui tunachokiabudu. Kila siku tunaabudu tunafanya makosa, tunaabudu tunafanya makosa. Paulo akawaambia, ninawaletea ujumbe kuhusiana na Mungu mnayemwabudu bila kumjua. Na mimi leo ninataka kuleta somo hili ili watu wajue kwamba inawezekana wanafanya ibada katika madhehebu yao, ni waaminifu kabisa, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanatoa kila michango, wanajenga makanisa, wanawezesha wachungaji, lakini hawajui wanayemwabudu. Na itakuwa ni hatari, itakuwa ni hatari, maana ni kupotea. Ni heri tujue tunayemwabudu. Sikiliza fungu lile la 25, anasema kabla ya milima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipoithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Kumbe Yesu alikuwa pamoja na Baba yake milele. Alikuwa na Baba yake milele. Sasa kuna wakati alizaliwa. Huo wakati aliozaliwa tutakwenda kuangalia katika somo lingine tutakalokuwa nao, tujue alizaliwaje na alizaliwa wapi. Tuachie hapa kidogo, tunaendelea baada ya muda kidogo. Kimpendeza Mungu tuendelee na hili somo.